Aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi ametoa usemi wake juu ya uteuzi wa mawaziri wapya serikalini kutoka eneo la Mlima Kenya, akikosoa rais kwa kutelekeza jamii ya Wameru. Kulingana na Kiraitu, ifikapo mwaka ujao jamii ya Ameru itafanya uamuzi wa mwelekeo wao kisiasa na iwapo rais hatazingatia kuwateua katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Uteuzi wa Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe, William Kabogo na Ndiritu Muriithi serikalini na Rais William Ruto kumeonekana kufumbua siasa za migawanyiko kwa jamii zinazotoka eneo hilo, huku aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi akipasua mbarika juu ya uteuzi huu unaowadia baada ya Rais Ruto kukutana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
How come Meru has disappeared from the national map of Kenya? How come Meru has disappeared from the political map of Kenya? We are number 5 actually number 4 in providing the multitude of votes for any government. Our people are not happy. They are saying even if no minister was appointed, even an ambassador, how come even no ambassador has been appointed in this country? They are saying the Meru people are tired from being taken for granted. Meru people do not want to be political doormats anymore. Meru people want to be treated equally with other people, with the other ethnic blocs.
Kulingana na Kiraitu, Rais Ruto amewasahau jamii ya Ameru.
Our people are actually surprised that President Ruto seems to have forgotten them so quickly. We are tired of this politics. In the last regime, we are complaining about Mau Mau roads. Merus and Mau Maus, they never got any roads here. There are no Mau Mau roads. This time round, they were trying to correct that, but we find ourselves in the same ditch. That it's like our car is parked by the roadside, and then we see other cars just passing by the road.
Sasa Kiraitu amesema kauli mbiu ya jamii ya Ameru itabainika mapema mwaka ujao.
Time has come for us to chart our own destiny as a community. We are giving President Ruto some benefit of doubt. We want to look at this situation. We want to analyze the underlying causes. We want to see the threats through Christmas and New Year. Next year, we are going to have a mega meeting of all the Meru leaders, of all from the church, from politics, from farmers, from teachers. And we ask ourselves, what is the curse of Meru? And then we address that curse. And it's very simple to say the final decision, the final political decision of Meru people will be made after all these holidays next year.
Eneo la Meru limekuwa na ufuasi mkubwa katika tawala za Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta na hata William Ruto, na matamshi ya Kiraitu huenda yakaibua hoja zaidi kwa misingi naibu rais Profesa Kithure Kindiki anatoka eneo la Mlima Kenya Mashariki. Bridget Ngana, NTV.